Kazi ya Ruto ni kuleta corona huku, badala atuletee kazi.
Hatutaki, ijengwe tu huko. Mbona wajenge hapa Kenya?
Atakuwa tu anatuhatarisha maisha yetu.
The US government have reported that their citizens who have been affected by Ebola in the DRC Congo are going to be imported to Kenya, and President William Ruto has allowed the act to happen. So today, Sauti TV, we are on the streets going to interview citizens to see their view relating to this issue.
Kwa majina naitwa Kevin, mfanyakazi hapa Mtindwa, na mimi one time kwa sababu hatuna kazi, au watu ni mafundi wamekaa huko, ndio mahali sisi tunafanya kazi, lakini hatuna kazi. Kazi ya Ruto ni kuleta corona huku, badala atuletee kazi. Sasa sisi kama wana Kenya tunaamua ni one term. Mimi sitaki juu sasa kama sisi wagonjwa sasa wanajenga ya nini? Ajengee wagonjwa huko. Asitujengee hospitali na sisi hatujagonjeka. Kama ameshinda na hii magonjwa yetu ndogo ndogo, sasa hiyo ndio atawezana. Aachane na hizo.
Kwa majina naitwa Shiko kutoka Umoja. Hiyo atakuwa tu anatuhatarisha maisha yetu. Haitatusaidia. Juu hatutaki hiyo ugonjwa ifike huku. Juu akileta hao watu ndio itafika na hatutaki.
Kwa majina naitwa Martin Odhiambo, napatikana Mtindwa. Mi kwa maoni yangu naweza sema Ruto mwenyewe angekuja atuulize si kama Kenya kaa tunaweza kubali hiyo jengo ikuje jengo huku, lakini kaa yeye mwenyewe aliamua tu yeye mwenyewe bila Wakenya hadi kutoa maoni, hiyo nayo ikuwa poa. Na hata kama ilijengwa, hata si kama Wakenya inaweza kuwa poa juu itawasaidia wana USA peke yao, itasaidia hadi Wakenya juu iko upande wetu. Hiyo ndio ni maoni wangu.
Kwa majina naitwa Valentine Masese na natoka Donholm. Ni ngumu sana hiyo ugonjwa ikikuja, juu itatu affect sisi kama maGen Z na bado tuko na future ya kulead hapo mbele. So hiyo naye ni ngumu.
Kwa majina naitwa Steven, ni mfanyikazi wa hapa Mtindwa. Mi ni wa Mathare. Kwanza tunasema Ruto ni one term. Ruto hakuna kitu anatusaidia nayo. And then kuhusu hiyo nini ya Ebola ya ati wanaleta wagonjwa huku, hiyo tumekataa. Juu hata kuna ka news fulani imetokea hapo hivi asubuhi nasema kuna moja imepatikana hapo Kiambu na hiyo ugonjwa. Na ikiendelea hivyo tuta nini? Tutaadhiriwa tu hapa bure hapa hivi Kenya, na si ni bana, si tuko sawa. Si tuko sawa na maisha yetu bana. Waachane na hao wa Amerika, wasilete hapa Kenya. Hatutaki, ijengwe tu huko. Mbona wajenge hapa Kenya? Ijengwe tu huko, wanini wajisaidie na huko, si watu wache tu hivi venye tuko.
Kwa majina naitwa Felix. Hii mambo ya Ebola na ikoma kabisa juu hakuna venye inaweza toka. We don't have the equipments to solve this problem because the US where the people are coming from, they're the one who should do. Okay, juu hao watu wakikuja si lazima wa land to airport ya Kenya na watakuwa wanapata na watu. So hiyo ugonjwa itatu affect pia sisi na sio poa juu hatuna nini vifaa zinatosha. Yeah, so mimi napinga hiyo maneno.
These are the views we've got from Kenya citizens regarding USA Ebola patients in DRC Congo who are supposed to be imported to Kenya. Reporting for Sauti TV, I'm Cheryl Atieno.